Washukiwa wengine sita wanaohusishwa na shambulio la kigaidi la Riverside wiki iliyopita wamefikishwa mahakamani.
Hayo yanajiri huku washukiwa watatu wa Marekani ambao ni wazaliwa wa Kenya wamekamatwa Marekani kwa kudaiwa kuhusika na kundi la kigaidi la ISIS. Mwanahabari wetu Seth Olale ana maelezo zaidi.
Washukiwa sita, Hassan Abdi Nur, Ismail Sadiq Abitham, Ali Hamisi Ali, Abdinur Maalim Ismail, Abdullahi Muhammad Hassan na Sofia Njoki Mbogo wamekuwa mahakamani Nairobi. Mshukiwa mwingine Kevin Kitili Justus, ambaye pia anajulikana kama Hussein Omar ama Ali Ibrahim, pia alifikishwa kotini na sasa anazuiliwa na maafisa wa usalama. Watasalia kizuizini ili kusaidia wapelelezi kitengo cha kukabiliana na ugaidi ATPU kukamilisha uchunguzi. Wapelelezi humu nchini vilevile wanaendelea kuchunguza filamu kutoka kwa kamera za CCTV ili kubainisha mienendo ya washukiwa kabla ya shambulio hilo. Hayo yakijiri, washukiwa watatu wa Marekani ambao ni wazaliwa wa Kenya wamekamatwa Marekani kwa madai kuwa wana uhusiano na kundi la kigaidi la ISIS. Watatu hao ni Musa Abdikadir Musa maarufu Musa Musa mwenye umri wa miaka 23, kakake Mahmud Abdikadir Musa maarufu Mahmud Musa wa umri wa miaka 20, pamoja na jamaa wao Muhammad Salit Haji maarufu Haji wa umri wa miaka 26. Kitengo cha FBI kilimkamata Musa Abdikadir Musa akijiandaa kuabiri ndege katika uwanja wa ndege wa Gerald R. Ford mjini Michigan ili aende Mogadishu nchini Somalia.